Kutokuwepo kwa mashahidi imetajwa kuwa ni moja ya sababu inayozorotesha ama kutofikia mwisho kwa kesi mbalimbali mahakamani ikiwemo kesi za udhalilishaji. Hayo yameelezwa wakati wa utoaji wa elimu ya msaada wa kisheria kwa wananchi wa Charawe, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo imeelezwa kuwa changamoto hiyo inatokana na baadhi ya wananchi kutokuwa tayari au kutokuwa na elimu juu ya umuhimu wa suala hilo.
Naitwa Isa Salim Ahmed, wakili wa serikali kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikasababisha kesi kuto kufikia mwisho ambazo zinapelekwa mahakamani. Moja ya sababu hiyo ni kuto kuwepo kwa mashahidi, kwa sababu ili kesi iweze kufikia mwisho mahakamani ni lazima mashahidi wanaohusika na kesi hiyo waweze kufika mahakamani na kutoa ushahidi wao. Kwa hiyo ikitokea kesi imepelekwa mahakamani na shahidi hajafika kutoa ushahidi wake, maana kesi hiyo haiwezi kumalizika na haiwezi kufika mwisho. Cha kufanya ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu inaonekana kwamba kwa kiasi kikubwa jamii haijui umuhimu wa wao kwenda mahakamani na wao kutoa ushahidi wao mahakamani. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii ili jamii ijue umuhimu wa kufika mahakamani na kutoa ushahidi ili kesi ziweze kumalizika na kutolewa maamuzi kwa mujibu wa ushahidi ambao utakuwa umepelekwa mahakamani.
Kwa upande wao, wasaidizi wa sheria na wananchi wa shehia ya Charawe wamesema bado baadhi ya wananchi wamekuwa ni woga juu ya kutoa mashirikiano katika ufuatiliaji wa kesi. Hivyo wamewaomba wananchi wenzao kuyatumia vyema mafunzo waliopatiwa ili yawasaidie katika upatikanaji wa haki.
Kwa jina naitwa Timi Alhamisi, ni msaidizi wa sheria kutoka sheria ya Charawe. Hili ni jambo la kwetu sote kwa sababu matatizo yanatokea sote, na pia ukipata haki yako ya msingi unakuwa tunaondokana na ile dhana ya kuwa mtu akishapata kesi halafu anakaa nayo tu, basi inakuwa pia inaondokana, kwa sababu mtu ukishaleta kesi na ukishapata ile haki yako ya msingi na unamhadisia mwenzio, nimeenda kwa fulani nimepata haki yangu ya msingi vizuri tu, basi inawezekana na yeye pia akipata kesi akakufata na mambo yakaenda vizuri na nchi yetu ikaenda sawa.
Jina Mwanaidi Isa Abdallah. Wito wangu mpaka muda huu leo tulipopata mafunzo, kwa hivyo tutazidi kujielimisha na wazee wenzetu ili watoto wetu tuwadhibiti vizuri wasifanye matukio mabaya.
Naye sheha wa shehia ya Charawe amethibitisha juu ya mikakati wanayoitumia ikiwemo suala la uhamasishaji na utoaji wa elimu kusaidia kwa kiasi kikubwa kuepukana na changamoto mbalimbali ikiwemo ya vitendo vya udhalilishaji.
Kwa jina anaitwa Mkanga Miraji Haji, sheha wa shehia ya Charawe. Ukweli hali kwenye shehia yangu bado nzuri, lakini kupitia elimu hii itakuwa nimezidisha changamoto kwamba hiyo hali isifanyike na isiendelee. Lakini mpaka sasa hivi tuko vizuri na tunaendelea vizuri, na tunahamasisha wazee pamoja na watoto wetu kwamba wanapohisi masuala kama hayo basi wapige ripoti kwa sheha alafu na kwenye vyombo vya dola. Kwanza kwa ufupi, hapa petu kwenye sheria yetu tunafanya mkutano wa general, maana mkutano wa jamii ya watu wote. Alafu haitoshi hivyo, tunafanya mikutano ya wajumbe wa baraza la sheha, kwa kila mtu kwenye eneo lake anahamasisha. Alafu licha hivyo, na swala la tatu wanatusaidia hawa wasaidizi wa sheria, alafu na hawa wanashughulikia mambo ya udhalilishaji. Watu tunakaa pamoja, na maana kila mtu anafanya jukumu lake, alafu tunafanya majumuisho, tumefikaje, alafu tuna nini ile.
Akielezea lengo la mafunzo hayo, afisa kutoka idara ya katiba na msaada wa kisheria amesema yatasaidia kuwajengea uelewa watoto juu ya kujinusuru na changamoto za udhalilishaji.
Kwa jina naitwa Salma Suleiman, ni afisa sheria kutoka idara ya katiba na msaada wa kisheria ambayo imo katika ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Tumeamua kutoa mafunzo kwa sababu tumeona jamii yetu kwa sasa inakabiliwa na changamoto kubwa ya udhalilishaji, hasa watoto ambao mara nyingi ndo Wanakuwa ni waathirika wakuu katika masuala ya udhalilishaji. Changamoto nyingi ikiwemo wakati mwingine watoto wenyewe kutokuelewa nini huo udhalilishaji, kwa sababu wakati mwingine mtoto anakuwa anapatwa na udhalilishaji, pengine anapewa pesa au wakati mwingine anahadaiwa kwa zawadi, wakati mwingine anapita tu katika sehemu isiyokuwa salama. Kwa hiyo uwepo wa elimu hii itasaidia watoto wenye wao kuweza kujikinga na kufahamu zile changamoto na dawe ambazo wanaweza kukabiliana nazo kuweza kuepukana na haya matokeo.
Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria iliyopo chini ya Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora inaendelea kutoa mafunzo ya msaada wa kisheria kwa wananchi kwa kushirikiana na Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka DPP kupitia Shirika la Maendeleo UNDP. Nikiripoti Safia Mohamed Rashid, UBTV.